Hapa ni paka anayekamata panya, sio rangi ya paka. Sasa tunachukua muda mwingi kudiscuss huyu paka mweusi ataleta nuksi. Weusi wake kama unakamata panya, wewe inakuhusu nini kama ndani ya nyumba yako kero ni panya? Si ndio jamani? Hivi ndivyo tunatakiwa kuangaliana. Kaja kaletwa na nani? And this is ni vitu ambavyo ni vya, mimi nasema ni cheap. Cheap. Kuamini kwamba kila anayemleta mtu huyu kala. Kama kala tutaona, kwa sababu tutaweka utaratibu, mifumo ya kuhakikisha kwamba tunachotaka tunakipata kama taifa. Mwisho wa siku tutafikia hapo. Kwa hiyo niwaombe sana sekta yetu binafsi, fursa ziko nyingi, tuzichangamkie, tusiruhusu mtu mwingine aende. Tumesema tunaanza kushushia mafuta upande wa Tanga ya kaskazini. Je, miundombinu ya kushusha mafuta ipo? Wako watu wanatoka nje ya nchi wanataka wajenge farm tanks huko, na wengine wanataka wajenge upande wa Mtwara, mafuta yashukie upande ule, lakini wakifika ofisini kwetu tunawapokeaje? Mikwala tunayowapiga. Na raha yetu wakati mwingine ni kuona kwamba kumchelewesha ndio uzalendo. Unajua kuna watu fulani uzembe wao wameupa koti la uzalendo. Unashindwa kuservice watu, unasema mimi ni mzalendo sana. Yaani katika hili nina uzalendo. Yaani mimi ukiniambia hivyo nataka unipe matokeo kwenye huo uzalendo wako, una matokeo gani? Kama una matokeo unauimba uzalendo. Actually uzalendo hauimbwi na wewe, utaimbwa na wanaokuona.